Hiyo ni habari ya mpinga Kristo. Watoto wa Mungu, tunachokizungumza ni kwamba huyu mpinga Kristo atakapoinuka atapewa mamlaka juu ya mataifa yote. Sio kwamba atadhibiti tu hiyo sehemu ya dunia, atadhibiti dunia nzima, lakini atapewa nguvu kama tunavyoona kwenye Ufunuo na hao wafalme 10. Hao wafalme 10 watampa nguvu. Na mpinga Kristo nguvu yake hasa kubwa itakuwa inatoka kwa shetani, lakini msaidizi wake atakuwa ni nabii wa uongo. Na Biblia imesema huyo nabii wa uongo atakuwa akifanya ishara ili kuwapotosha wanadamu. Atasababisha hata moto ushuke kutoka mbinguni. Atafanya ishara na atawafanya wanadamu wamsujudie mpinga Kristo, wamwabudu mpinga Kristo, wamwabudu na joka na kuisujudia sanamu yake. Atawafanya wafanye sanamu, na yeye mpinga huyu nabii wa uongo atafanya muujiza hata sanamu yake samahani itanena. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema itanena, ingawa sasa kwa sababu ya kizazi chetu watu wanasema pengine itakuwa ni artificial intelligence, kwa sababu hiyo teknolojia ipo ya kufanya sanamu iongee. Kama mnavyomwona yule dada wa kutengenezwa anaitwa Sofia, anatembea kila mahala na unaweza ukamuuliza chochote na akakujibu. Kwa hiyo wanasema probably sanamu ya mpinga Kristo itaongea kwa sababu ya teknolojia hiyo. Sema amen. Hallelujah. Na kwa sababu wanadamu watakuwa wote wana microchip ndani yao, sanamu itakuwa inapata taarifa zao vizuri na kuwatabiria mambo yao na kuwafanyia miujiza na kadhalika. Lakini Biblia inaeleza atafanya hizo nguvu ni kwa msaada wa yule joka na kwa msaada wa yule mnyama, yani mpinga Kristo. Kwa inaonekana hii miujiza inawezekana ikawa ni hiyo kweli artificial intelligence, lakini hii ni miujiza halisi ambayo atafanya, sio miujiza feki. Sanamu itaongea, kwa sababu ikiwa ni artificial intelligence, sote tunaishi kizazi hiki, hatutashtuka. Lakini tutashangaa msanamu wa kawaida usio na waya ndani kusikia unaongea. Watu watashangaa watakaokuwepo wakati huo, na watu wataisujudia hiyo sanamu. Lakini kiuchumi atawafanya watu watiwe muhuri, wawekewe chapa ya jina la yule mnyama. Hatulijui jina lake ni jina gani, au hesabu ya jina lake. Kwa chapa zitakuwa za namna mbili, jina au hesabu ya jina lake. Inawekwa ama mkono wa kulia au kwenye kipaji cha uso wa mtu. Ni namna hiyo, ni maeneo tu hayo mawili. Kwa hiyo kuna chanjo iko inakuja. Mipango ya kwanza iliyokuwepo duniani, mipango ya kwanza hasa ya ID 2020 ilikuwa ni kwamba watu wanaopewa chanjo wakati ulikuwa haijulikani kama ni corona, kwa sababu lengo lilikuwa tu ni zuri, ili kwamba wanaopewa chanjo wawe wanajulikana, wawe wanawekewa hiyo microchip. Ukipewa chanjo unawekewa microchip. Au baadaye wakagundua aina nyingine ya tattoo, ama wawekewe microchip au wafanyiwe hiyo tattoo. Sasa hizi chanjo zinazokuja, sisemi kama ni za mpinga Kristo, lakini jinsi ya kuzijua kama ni za mpinga Kristo au la ni kama zitaambatana na kuwekewa microchip. Kama hazina microchip ni chanjo tu kama uliwekewa ya ndui zamani, ya polio zamani. Kama haina microchip wala uwekewi alama yoyote, ni chanjo ya kawaida. Lakini pia tutajua kwamba ni chanjo inaambatana na namba 666 kama hiyo chanjo inawekwa tu mkono wa kulia. Maana Biblia imetuambia hiyo alama inawekwa kwenye mkono wa kulia au kwenye kipaji cha uso. Kwa tukiona hiyo chanjo inalenga tu mkono wa kulia.